Tangu kuumbwa kwa mwanadamu, migogoro baina ya watu au pande mbili imekuwa sehemu ya maisha. Kama ambavyo watu wawili huweza kufikia hatua ya kupigana katika familia, ndivyo ilivyo hata katika level ya kimataifa, ambapo mataifa mawili yanaweza kupigana kwa kuingia katika vita. Wengi wetu tunaposikia mataifa fulani yanapigana vita, kinachotujia akilini ni kwamba wanajeshi wa nchi hizo mbili wanapigana na kuuana kila watakapoonana, miundombinu kuharibiwa, pamoja na raia wasio na hatia kupoteza maisha. Si makosa kuwaza hivyo, kwani ndicho kinachoonekana mara kwa mara katika vita zinazotokea duniani. Lakini ni ukweli usiofahamika na wengi kwamba mambo hayo si sahihi, kwani licha ya kwamba tukio linaloendelea ni vita, lakini bado mataifa haya yanatakiwa kupigana kwa utaratibu. Na hapo ndipo kinakuja kitu kinachoitwa sheria za vita, kwa Kiingereza Laws of War, na wakati mwingine unaweza kusikia neno International Humanitarian Law. Na katika sheria hizi, vita zote zinazoendelea zinapaswa kuzifuata. Na imani unatamani kuzifahamu sheria hizo na kufahamu, je, nini hutokea zisipofuatwa? Vyote nimekuandalia katika video hii, hivyo tafadhali jiunge nami kwa kusubscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Ili kukuelezea kuhusu kuzaliwa kwa sheria hizi, naomba nikurudishe barani Ulaya na Marekani katika miaka 1800 ambapo kulikuwa na vita kadhaa zilizokuwa zimepigwa. Sasa mwaka 1859, mwanaharakati aitwaye Henry Dunant alipata nafasi ya kutembelea wanajeshi walioumia baada ya vita ya Solferino kati ya wanajeshi wa Ufaransa na Austria. Mwanaharakati huyu alishangazwa sana na namna wanajeshi wanavyokufa kwa kukosa matibabu na namna za kuwafikisha mahali salama, na pia wanajeshi zaidi ya 40,000 waliachwa katika uwanja wa vita. Jambo hili lilimgusa sana, na aliporudi Geneva huko Uswisi, aliamua kuandika kitabu kuhusu yale aliyoyaona, na baadaye akaungana na mwanasheria mwingine aitwaye Gustave Moynier wakaunda shirika la Msalaba Mwekundu, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1863. Haikupita muda, mwaka 1964 azimio la kwanza la Geneva likafanyika, na baada ya hapo yakafuata maazimisho mengine matatu yaliyofanyika mwaka 1906, mwaka 1929 na mwaka 1949. Na katika maazimio haya ndipo kukazaliwa kitu kinachoitwa sheria za vita, ambayo ni makubaliano yaliyowekwa na mataifa mengi duniani. Mtazamaji wangu, kwa kuwa nimekwisha kueleza kuzaliwa kwa sheria hizi, wacha moja kwa moja tuendelee kuzifahamu kiundani. Sheria hizi za vita zimewekwa maalum kabisa kwa ajili ya kuhakikisha vita inapiganwa na watu sahihi, mahali sahihi, huku ikitetea na kupunguza madhara yanayoweza kutokana na vita hiyo. Ni jambo la kushangaza sana kwamba licha ya watu wapo vitani, lakini bado wanatakiwa kupigana kwa kufuata sheria na taratibu fulani zilizowekwa. Katika sheria hizi inatakiwa kwamba wanajeshi wote walioumia wanatakiwa kupewa matibabu mazuri na hawatakiwi kushambuliwa na upande pinzani, na hata kama watakuwa wamekamatwa na upande pinzani, upande huo utalazimika kuwapa matibabu kama ilivyo kwa wanajeshi wao. Lakini pia wanatakiwa kuwekwa katika malazi mazuri bila kuwepo kwa hali ya utesaji au unyanyasaji wa kingono. Vivyo hivyo, maeneo yote ambayo yatakuwa yakitumika kuwatibu wanajeshi walioumia hayatakiwi kushambuliwa na upande pinzani. Wanajeshi waliokamatwa na upande pinzani ambao wanatambulika kama wafungwa wa kivita, hata watakapotibiwa na kuwekwa gerezani, wanatakiwa kupewa chakula na maji, huku wakiruhusiwa kuwaandikia barua wapendwa wao katika nchi zao, na watatakiwa kuachiwa mara moja bila kuzungushwa zungushwa pale vigezo vinapofikiwa baina ya nchi hizo mbili. Katika sheria hizi inaelezwa wazi kuwa ni namna gani vita hizi zipigwe, kwani haitakiwi maeneo yoyote yasiyo ya kijeshi kushambuliwa. Hivyo upande pinzani, kabla ya kufanya mashambulizi yoyote ya kivita, unatakiwa kuhakikisha na kuthibitisha kuwa eneo hilo ni la kijeshi au ni milki ya jeshi pinzani, lakini pia kufahamu kama mashambulizi ya eneo hilo hayatoathiri raia walio karibu. Na hii ni kwa sababu silaha nyingi za hivi sasa ni nzito sana na zinaweza kufanya madhara makubwa katika maeneo makubwa. Hivyo majeshi yanatakiwa kutathmini mashambulizi hayo ili madhara yasiwafikie raia. Katika uwanja wa vita, watu wa afya kama Msalaba Mwekundu ni muhimu sana.
Hivyo majeshi ya pande zote mbili hayatakiwi kuwashambulia, lakini pia matabibu hao wana haki ya kuwatibu wanajeshi majeruhi bila kujali wapo upande upi. Na hata kama matibabu hayo yatafanyika katika eneo pinzani, wanajeshi wa eneo hilo hawatakiwi kuingilia mchakato wa matibabu eti kwa sababu anayetibiwa ni mwanajeshi wa jeshi pinzani. Kama nilivyokueleza kuwa hivi sasa mataifa mengi yana silaha nzito na zenye nguvu. Katika maazimio haya ya Geneva ilikubaliwa kwamba kuwe na kiasi katika matumizi ya silaha. Hivyo majeshi yaliyo vitani yanatakiwa kutumia aina fulani ya silaha na kuacha aina fulani za silaha. Mfano mzuri ni hivi sasa katika vita ya Ukraine na Urusi. Licha ya kuwa Urusi ana silaha za nyuklia na kemikali, hatakiwi kuzitumia kutokana na madhara yake kuwa makubwa, si kwa wanajeshi tu, bali mpaka raia. Japokuwa kwa mara ya kwanza sheria hizi ziliwekwa kwa ajili ya maslahi ya wanajeshi waliopo vitani, lakini hivi sasa zinahusisha mpaka raia, kwani sheria hizi zinadai kuwa raia na wale wasioweza kupigana vita hawatakiwi kuguswa. Ndio maana majeshi huacha raia na kuwatafuta wanajeshi wenzao ili wapigane. Na kipengele hiki cha sheria hakimaanishi kuwa raia pekee hawatakiwi kuguswa, bali pia haitakiwi kuharibu miundombinu au maeneo mbalimbali ambayo ni muhimu kwa ajili ya raia kusurvive. Kama sheria hizi zingekuwa zinafuatwa kama inavyotakiwa, mambo yangekuwa ni shwari kwa kiasi fulani. Lakini wote tunafahamu kuwa sheria hizi hazifuati, na unaweza kuwa unajiuliza, je, mtu asipofuata sheria hizi nini hutokea? Mataifa mengi hayafuati sheria hizi, na ndiyo maana kuna sheria ya kimataifa ya uhalifu wa kivita, kitaalam International Criminal Law, ambapo viongozi wakubwa wa nchi zinazopigana ambao watakuwa wametoa oda au amri za kupigana vita kinyume na sheria hizi hukamatwa na kufikishwa katika mahakama ya uhalifu wa kimataifa ICC bila ya kujali utaifa wao. Mjadala unaoendelea hivi sasa duniani ni kuhusu Rais Vladimir Putin na kikundi cha vigogo wa Kremlin ambao wanahusika moja kwa moja na mashambulizi ya Ukraine kuanza kuchunguzwa kwa mashtaka ya uhalifu wa kivita. Na hii ni kutokana na kwamba uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umeonekana kukiuka sheria kadhaa za vita wazi wazi, ikiwemo mauaji ya raia katika eneo la Bucha, Ukraine. Suala la kuchunguza uhalifu wa Putin linawezekana kabisa, lakini suala la kumfikisha mahakamani hilo litakuwa gumu na kila mtu analijua hilo. Lakini hiyo haiwazuii maofisa wa mahakama ya kimataifa ICC kuanza kufanya uchunguzi wa uhalifu wa Putin. Katika historia kuna viongozi kadhaa wa Afrika ambao wameshawahi kufikishwa katika mahakama hizo kwa makosa ya kivita, lakini kwa mataifa yenye nguvu jambo hilo huwa ni gumu, kwani hata baada ya maofisa wa ICC kutaka kuanza kuwachunguza viongozi wa Kimarekani kuhusu kufanya uhalifu wa kivita nchini Afghanistan, Marekani chini ya uongozi wa Trump iliwatishia kuwanyima visa maofisa hao kuingia nchini humo. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Jiunge nami katika video nyingi zinazofuata kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake.